Ndugu zangu, kuna formula moja hivi nataka niwashirikishe ndugu zangu Waswahili, muwe mnaitumia katika maisha yenu ya kila siku. Hii formula inakubalika kwenye sayansi na pia kwenye dini, yaani dini na sayansi zinakubaliana na hii formula. Kama umesoma shuleni katika ile hali ya kupata elimu ikusaidie katika maisha, utakuwa unaijua hii formula. Na kama unaifuata dini katika hali ya kujua utamaduni sahihi wa kuishi duniani, utakuwa unaielewa hii formula. Mtu atasema unamaanisha nini? Unaweza ukawa unaenda shuleni ili ufaulu mtihani ukaajiriwe, huwezi kuielewa hii formula. Na pia unaweza ukawa unatii sheria za dini, lakini kichwani mwako ni ili uende mbinguni, sio kuyafurahia maisha ya hapa duniani, kwa sababu maisha ya hapa duniani kuyafurahia ni simple, kwa sababu Mungu hajatuumba tuteseke. Nisiongee sana, niende kwenye formula. Wale tuliosoma science, kuna kitu tulifundishwa kabisa tunapoingia kwenye somo la science. Hutakiwi kukubali wala kukataa unachoambiwa, bali inatakiwa uende maabara ukifanye, uje na majibu. Kama ni kweli utasema ni kweli, kama sio kweli inabidi uelekeze hiyo sio kweli ikoje. Kwa hiyo kwenye science ni marufuku kukubali kila kitu, ni marufuku kukataa kila kitu. Ndio maana somo la science tunasoma maabara. Kwenye dini tulifundishwa hivi, ni marufuku kuiamini serikali kila inachokuambia, bali unapaswa kuiheshimu serikali. Tafsiri yake nini? Serikali ikishakwambia kitu inabidi ukichakate. Kama ni uongo uiambie serikali, hapa unatudanganya. Kuna namna ya kuiambia serikali, serikali hapa mnatudanganya, sio kweli. Kwa hiyo huruhusiwi kukubaliana na kila anachokuambia serikali, bali inatakiwa uiheshimu serikali na uikosoe na kuishauri serikali. Nimeanzia mbali ili nitengeneze, ili niwasaidie Waswahili namna ya kuchakata mambo ya duniani. Sasa tuje kwenye hii habari ndio utaielewa vizuri zaidi, ndio maana nimekuanzia mbali. Kwenye vita ya Iran na Marekani, tukio la kudondoka kwa ndege iliyotunguliwa ndani ya Iran, mimi nilichakata nikasema hivi, Trump alikuwa anacheza kamari ya kufungua mlango wa Hormuz. Mimi ndivyo nilivyoichakata, na mimi nilichakata kwa namna ninavyopokea taarifa. Unapokea taarifa za Trump, unaangalia sehemu ya tukio, unaunganisha doti, unaona kabisa huyu mtu alikuwa anacheza kamari ya kufungua Hormuz mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa conclusion yangu. Vurugu zote za Trump, ndege zake zinadondoshwa, nini anachojaribu kukifanya ni kuifungua Hormuz. Ukija kwa Israel, yuko busy na mji mkuu kwa sababu anataka auwe watu wengi, viongozi wengi pale Tehran. Tehran ndio mji mkuu, ili aweze kutengeneza mazingira ya demokrasia kuingia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya kauli za Netanyahu. Yaani mimi ninavyotengeneza reaction yangu na kusanya maneno ya kiongozi husika, alafu naangalia na matendo yake, jibu ndo nalipata. Benjamin Netanyahu anataka aingize demokrasia ndani ya Iran. Kwa hiyo ndio maana anapambana kuua viongozi wengi kadri iwezekanavyo. Kiongozi yote akitajwa kwamba anaenda kwenye masuala ya negotiation, Israel wanamuua, hawataki hata negotiation, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuingiza demokrasia. Sasa demokrasia inashindikana. Trump yuko busy, anataka Hormuz ifunguke, anataka na uranium. Tuelewane. Israel lengo lake ingiza demokrasia, ndicho kinachomuumiza kichwa Benjamin Netanyahu. Yaani Netanyahu anatamani leo hii Wairani wote waandamane waipindue serikali, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Netanyahu atafanyaje? Winda viongozi, uwa viongozi. Twende kwa Trump. Trump kichwa kinamuuma, fungua Hormuz nibebe au nibebe uranium. Sasa tukirudi nyuma, mimi nimesha conclude, nimeshahitimisha kwamba Trump alicheza kamari ya kutaka kufungua Hormuz peke yake. Sasa kuna waunganisha doti wengine wakubwa zaidi yangu wamenipa hii tukio la kumuokoa rubani juzi usiku wa Pasaka. Kwa Marekani wameshatengeneza movie, Rubani alikufa Ijumaa, kafufuka Jumapili ya Pasaka. Operation imekamilika Jumapili ya Pasaka. Kwa rubani alikufa Ijumaa Kuu, kafufuka Jumapili ya Pasaka. Twende nao kwa sababu ndio movie inayotengenezwa ndani ya Marekani sasa hivi kuhusiana na tukio la rubani. Nataka tutengeneze hoja ndogo ili tuweze kupata jibu la kweli. Achana na taarifa ya serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani imetoa taarifa ya kiserikali ya tukio lililofanyika la kumuokoa rubani. Imeshatoka taarifa ya kiserikali, imetoka jana. Ilikuwa ni press conference ya rais, waziri wake na general wake, General Kane. Ya lisaa moja na Oval Office pale. Kama ambao hawajaisikiliza, mimi nimeisikiliza yote. Lisaa moja na nusu. Nenda kwenye YouTube channel ya White House ya Marekani utaikuta pale na wewe utaisikiliza. Kwa sababu kuna comedy nyingi, unajua Trump ni mchekeshaji. Kwa hiyo kuna ucheshi mwingi, utaburudika kwa kifupi. Sasa nataka tuunganishe doti na wewe utapata picha kubwa na utaelewa kabisa swala la kwenda kumuokoa rubani sio kweli. Kwanza vita inavyotokea. Nataka tuanzie hapo hapo, vita inavyotokea, vita pap, uhai wa mwanadamu hauna thamani. Weka hiyo kwenye kichwa chako. Wanaoanzisha vita ni wanasiasa. Anzia hapo kwanza, sio wanajeshi, sio wanajeshi whatsoever. Wanaoanzisha vita ni wanasiasa. Wanadalalia roho za binadamu wengine ili kupata wanachokitaka. Kwanza tutengeneze kwanza hiyo picha uelewe kwanza vita inaanzishwa na nani. Kwa hiyo hii vita ambayo Marekani anaicheza sasa hivi ni wanasiasa wanalazimisha jambo lao kwa kuwatoa sadaka binadamu wengine wanaoitwa wanajeshi. Kwa sababu Marekani inajua kabisa watakufa binadamu kwa tunachokwenda kukifanya, lakini tujitahidi wasife binadamu wengi. Casualty is unavoidable in a war. Maswala ya vifo, majeruhi kwenye vita ni vitu visivyoepukika. Manake sijui niwekeje, yaani yanatengenezwa matatizo ya lazima. Nini sababu kuu ya vita? Wanasiasa wa upande mmoja kulazimisha sera yao kwenye upande mwingine. Hicho tu. Wewe unafikiri hii vita ingekuwepo kama Iran ingekuwa ni nchi ya kidemokrasia? Tengeneza tu hiyo picha. Iran ingekuwa ni nchi ya kidemokrasia, kungekuwa na vita? Kusingekuwa na vita, kwa sababu Iran ingekuwa ni nchi ya Marekani. Yes, Iran ingekuwa ni nchi inayomilikiwa na Wamarekani. Kwa hiyo tuelewane kwanza hapo. Sasa kama vita inavyotokea, uhai wa mwanadamu hauna thamani. Huwezi kutudanganya kwamba binadamu mmoja aliyedondoka katika uwanja wa mapambano wa adui anakwenda kuokolewa na ndege zaidi ya 150. Nimeweka neno zaidi kwa sababu namba kamili hata haijulikani, lakini ni zaidi ya 150 na wanajeshi wengine zaidi ya 200. Unahatarisha watu wengi kiasi gani kwenda kumwokoa binadamu mmoja? Hebu yani tusimamie hapo kwanza. Unahatarisha watu wangapi, vifaa vingapi vya kijeshi kwenda kumchukua mtu mmoja? Tusimamie hapo kwanza. Haingii akilini, sio kweli. Sawa eh? Kwa sababu vita, kama utapata casualty nyingi zaidi, ni lazima utasarenda. Kama unapoteza wanajeshi wengi zaidi katika uwanja wa mapambano, lazima utasarenda. Kama unapoteza vifaa vingi zaidi kwenye vita, lazima utasarenda. Sasa huwezi kutudanganya kwamba ndege yako moja imedondoshwa, rubani wawili wamepotea, mmoja mmempata, mmoja mkawa mnamtafuta, alafu ndani ya Marekani yule mtu wa kwanza kusema kwamba kuna rubani anatafutwa, huyu jamaa anasikia akikamatwa anafungwa maisha. Trump ameshasema huyu jamaa akikamatwa, wanamjua aliye break ile kwamba kuna mtu mmoja anatafutwa ndani ya Iran, kwa wamesema watamtafuta. Sawa eh? Kwa hiyo sio kweli, hayupo general mwenye akili ndogo kiasi hicho kuhatarisha watu 200, ndege sijui 150 plus kwenda kumuokoa binadamu mmoja. Eti ni wa thamani sana, wakati kwenye uwanja wa mapambano uhai wa binadamu hauna thamani. Majenerali wanavyo assess operation fulani, kitu kinachoitwa casualty wanakifanyia mahesabu.
Hicho kitu kipo. Kwa hiyo kama operation unaona kabisa hapa casualty ni ndogo, wanaipigia right, wanai green light. We gotta do this kwa sababu casualty ni ndogo. Kama operation casualty ni kubwa, wana no, hii hapana. Sasa operation ya kwenda kumuokoa rubani, lengo kuu lilikuwa ni nini? Operation imefanyika wapi? ISFAHAN. Ni kitu gani watu walikuwa wanatafuta ISFAHAN? URANIUM iliyorutubishwa. Weka kwenye kichwa chako na akili yako nzuri, achana na matango pori ya Trump. Ndege zaidi ya 150, wafanyakazi au binadamu au wanajeshi zaidi ya 200 walikwenda ISFAHAN. Lengo lao ilikuwa ni kuchukua URANIUM ya ISFAHAN. Mpango ukafeli. Unakubali? Watu wameunganisha doti ifuatavyo. Ukirudi nyuma, kuna majenero wamefukuzwa kazi fasta fasta pale Marekani. Taarifa zinadai wale majenero walishirikishwa au mpango. Kwa akili zao wakasema hichi kitu hakiwezekani, ikabidi wafukuzwe kazi. Nilikwambia mwanasiasa ndio anayeoperate wanajeshi. Vita zote zinaanzishwa na wanasiasa, sio wanajeshi. Kwa hiyo taarifa zinadai wale majenero walivyoshirikishwa huo mpango, kwa akili zao za kijenerali, doti zao, wakaona hii kitu haiwezekani, wakafukuzwa. Operation ya uokozi imefanyika wapi? ISFAHAN. ISFAHAN ni nje ya mji mkuu. Mji mkuu uko mbali kabisa. Akili ya Marekani ilikuwa ni hii: tunaibeba URANIUM, tunaachana na vita, tunajitangazia ushindi. Demokrasia si haiwezekani. Kwa plani ya Trump, kamari ya Trump, anaichukua URANIUM ya ISFAHAN, alafu wanaondoka wanajitangazia ushindi. Trump anatafuta njia ya kuachana na hii vita. Lakini anaondokaje kiutu uzima? Sasa huyu mtu mzima huwezi kumwambia ameshindwa. Sasa nataka niwasomee hizi taarifa ambazo wenye akili kubwa zaidi ya mimi walio connect hizi doti na zina make sense, ndio maana na nyinyi nikawaletea, ina make sense kabisa, kwa sababu hivi ni mara ngapi Urusi na Ukraine wanabadilishana wafungwa wa vita? Cha kwanza tuanzie hapo, mara kibao. Huyu bwana baada ya kudondokea kwa Wairani, alafu kwanza huwezi kupeleka vifaa vingi hivyo kwenda kumwokoa binadamu mmoja, hicho kitu hakipo. Ni lazima ungepeleka watu vifaa vichache. Unahatarisha watu wengi, unahatarisha vifaa vingi kwa mtu mmoja. Ilikuwa ni swala la kuwasiliana naye na kumwambia, sikiliza, jisalimishe, tutamfanya mpango wa kuelewana nao, utarudi tu, kwa sababu you just gonna be POW, prisoner of war, ambayo basically kuna namna ya kuwahandle hawa watu katika kwa sheria za kimataifa zipo, na unavyompata POW wa Marekani, basically sitaki kuamini wa Iran wangemistreat, wangemtendea vizuri tu, yaani hainiingia akilini. Wamarekani walishindwa kumwambia yule rubani, oya, kama una vitu ambavyo vitakuwa big deal kwa wao watu kujua mambo yetu viharibu, alafu wewe fanya mpango, jisalimishe kwa hao watu, sisi tutafanya manuva tu, wewe tutaelewana, wewe ni mtu wetu, tutakuokoa. Yaani hiyo kitu huwezi kuingiza katika kichwa chako. Wewe ni jenerali uko vitani, umempoteza rubani mmoja, unaweza ukahatarisha ndege zaidi ya 150 na wanajeshi wengine zaidi ya 200 kwenda kumchukua mtu mmoja. Huwezi kuingia akilini. Hiyo ni sadaka hiyo. Ni operation ngapi wa majenerali wanatoa watu sadaka? Kizuri, General Ken ameniambia hivi, sintakuambia kila kitu na vingine nimeshakuambia huko nyuma, sio kila kitu serikali itakwambia. Serikali inaruhusiwa kudanganya kwa faida yako. Na General Ken alisema haya maneno kwamba hata kuambia wewe kila kitu.
A note before I start, I know many of you want specific details in these briefings. We will share what we can, but I will retain what I must in the event that we have to go do this again sometime. And I cannot stress the importance, as the President said, around operational security.
Tuelewane kwanza hapo. Sasa nataka nikusomee haya maelezo kwa anayejua Kizungu ataelewa, lakini nimesha kudadavulia kwamba operation imefanyika ISFAHAN. ISFAHAN zilienda mpaka transport, heavy transport aircraft Ilikwenda kufanya nini ISFAHAN? Ndege ya kuinua vitu vizito, yaani ni kama ndege forklift hivi, manake inaweza ikanyanyua hata li excavator, ikanyanyua mavitu mazito mazito. Hiyo ndege ilienda kwenye mission ya kuokoa watu, wanaunganisha doti. Heavy transport aircraft ilikwenda kufanya nini ndani ya ISFAHAN? Kwenda kuextract, kuiba URANIUM. Mpango ukafeli. Nikusomea hizi taarifa za kizungu kwa wale ambao mnataka. In making sense of a complex event, it's often best to start with the facts and then work backwards from there. So what are we to make of this weekend in Iran? My theory is we just saw an attempt to seize Iran's stockpile of enriched URANIUM unravel down the rabbit hole. So what are we to make of this? First and foremost, the official story that a huge direct action SOF force landed near ISFAHAN with assault helicopters and heavy transport aircraft to rescue one fugitive airman is a nonsense. Not because the USAF won't go to extreme length to recover isolated personnel. It can, will, and did in this case. But because that's an absolutely nonsensical way to accomplish that mission. It's totally inappropriate force package for a mission to go in, extract a single person from a remote area and leave. Ego this SOF task force was there on other business. So what about the SOF Rodea happening at the same time? Well, why was an F-15 flying downtown to ISFAHAN the evening of April 2nd to begin with? Probably because there was a huge direct action raid planned in the ISFAHAN area for the night of April 4 to 15, likely going after enriched URANIUM at an underground facility in the region. And the Iran air defenses around ISFAHAN weren't going to suppress themselves. The plan was likely to fly several MH-6 assault birds and a sizable force of operators via C-130 and C-295 to a forward staging area near ISFAHAN the evening of April 4th. Hit a reported cache site or sites for enriched URANIUM and try to make it out with the magic dust by daybreak on April 5th. Mbona plani ya kamari hiyo? Hivi kwa akili yako ndogo au kubwa, ukipokea taarifa ya Trump kwamba walitumia nguvu yote hiyo, kwa sababu kulikuwa na deception system, kulikuwa na ndege zimekuwa nyingi kwa sababu ya masuala ya deception, kwa wakati wanamtafuta rubani kwa maelezo yao. Sasa at the same time operation ya kumtafuta rubani inaendelea. Sasa mimi nataka nikufanye wewe ni general wa vita, mkuu wa kikosi fulani, wanajua wenyewe vyeo vyao wanajeshi, nisiwaingilie sana. Umempoteza mwanajeshi mmoja sehemu hatari sana, utawatoa sadaka watu 200 na vifaa hivyo vyote kwenda kumchukua yule mtu, au utawasiliana naye mwambie wewe jisalimishe kwa adui, sisi tutafanya mpango tukuokoe kwa mazungumzo? Come on man, doesn't make any sense, kwa sababu vita ni mchezo wa kutoa sadaka wengine, hiyo inajulikana. Vita ni mchezo wa kutoa sadaka binadamu wengine. Umeshampoteza mmoja, maisha yaendelee. Hivyo ndivyo ilivyo, wasitudanganye hawa. Idea ilikuwa kuiba URANIUM na kutangaza kwamba wameshaishinda vita. Kumbuka Trump anasema mwenyewe Iran sio Venezuela. Yeye mwenyewe anakiri hayo maneno. Sometime anawasifia, anakuambia strong. Sikiliza hiyo story yake nzima alivyokuwa anatoa maelezo hapo Oval Office kulingana na hiyo operation, anaisifia Iran wazi wazi.
Kirudi nyuma niliwaambiaje? Marekani hakuwahi kupigana na taifa lenye military industrial complex ya kwake, taifa linalozalisha, lina upgrade, lina system nzima ya kuzalisha vifaa vyake vya kijeshi na lina staili zake za mapambano. Unajua ukishakuwa chawa wa Marekani anakufundisha mpaka namna ya kupigana. Tumalizie na hii wenye akili kubwa ambao wameunganisha na mimi hata mimi inaniingia akilini kabisa. Huu ndio ulikuwa mpango wao. Pete Hegseth alivyowafukuza wale majenerali. Kwa watu wanaunganisha doti, kwa nini haya majenerali walifukuzwa kipindi hichi alafu hii tukio linatokea hapa? Yaani wameunganisha tarehe za tukio na tarehe za kufukuzwa kwa majenerali. I'd like to note that Hegseth fired General George, US Army Chief of Staff, on April 2nd, apparently because he just wasn't a good fit for the job, and definitely not because he told him that this whole scheme was insane. It seems to me that the good general's advisor should have perhaps be heeded. Chief of Staff amefukuzwa tarehe 2. Tukio limetokea tarehe ngapi? Tarehe 3 eh? Ndio ndege imelipuliwa ile tarehe 3. Process za kumuokoa huyu jamaa mpaka tarehe 5 za kufufuka kwa Yesu, Pasaka, si ndio? Watu wameunganisha dot kwa sababu chief of staff lazima utamshirikisha ujinga wako. Unajua wanasiasa hawana akili eh? Wanasiasa wanawaza kuitawala dunia tu. Yaani wana hizi akili za kimachomacho, yaani sijui nisemeje. Lakini unanielewa. Kwa hiyo nataka uchakate na akili yako. Wewe ni kiongozi huko vitani. Umempoteza mwanajeshi wako mmoja. Uko tayari kuhatarisha wengine 200 kwenda kumuokoa yule, au utawaza namna ya kuendelea kuishinda vita? Lazima uendelee kuwaza, kuchakata akili yako namna gani unaishinda vita na sio kwenda kumuokoa mmoja. Mmoja si kama amepigwa risasi tu. Kwa sababu kupotea kwa huyo rubani sasa sana amepigwa risasi tu vitani. Let's keep moving forward. Yaani hebu weka akilini watu 200, mandege yote hayo, mavifaa yote hayo, unaenda kumchukua mtu mmoja. Tukio limetokea wapi? ISFAHAN. ISFAHAN kuna nini? Kuna URANIUM iliyochakatwa na ndio Trump anaitaka. Nilikwambia kuna watu wanaamini wanaitawala hii dunia pamoja na vitu vyote vilivyoijaza hii dunia. Wakishindwa kuchukua mali yako kwa kutumia sera, inabidi waje kijeshi. Ndio hawa. Demokrasia isipoingia Iran, Marekani na Israel wamefeli. Niwakumbushe wa Tanzania, we don't need to change political parties, we need to change policy. Sera ni kama mfumo wako wa damu wa mwili. Hebu angalia kimelea cha malaria kikikuingia mwilini, jua linawaka unatetemeka. Hiyo ni damu imeguswa tu, malaria inagusa damu tu. Jua linawaka mchana kweupe, wewe una shivering, unatetemeka baridi wakati jua linawaka, imeguswa damu. Sera ni kama damu kwenye mwili wako. We need to change policy in our country. It's not political party. Nitawakumbusha Watanzania, una mawazo mazuri kabisa ya kutengeneza sehemu yako, ni mali ya halmashauri. Unajua hiyo formula imetoka wapi? Huwezi kufanya jambo la maendeleo katika nchi yako bila kupata kibali cha World Bank na IMF. Mswahili, elimika. Tanzania, elimika usiwe msomi.